2027 nataka kusema number 1, 2027 wengi watasimama, lakini kwa wawili peke yake ndiye watakuwa ni kama wao ndiye wako kwa uwanja peke yake. Mtazamaji, ukiangalia vile ilikuwa kule mbele na uangalie 2027, hivi ndivyo mfano utakavyokuwa. Wengi wako, wengine wako, lakini wawili ndio wataonekana wakiwa wao ndiye ni kama ndio wako kwa uwanja. Number 3, kuna mtu natafuta, na ukiona clip hii mwambie akuje anione. Niko na ripoti yake ya maombi, akuje tuombe pamoja, na kile Mungu atakazonisaidia nitakisema katika Bwana. Ningetaka ukimuona, ukikutana na ndugu Gachagua akitembea hivi, mwambie niko na haja na yeye, nitasema na yeye, na kuna kitu nasikia Mungu akinisaidia kukisema katika jina la Yesu Kristo. 2027 nataka kusema number 1, 2027 wengi watasimama, lakini kwa wawili peke yake ndiye watakuwa ni kama wao ndiye wako kwa uwanja peke yake. Mtazamaji, ukiangalia vile ilikuwa kule mbele na uangalie 2027, hivi ndivyo mfano utakavyokuwa. Wengi wako, wengine wako, lakini wawili ndio wataonekana wakiwa wao ndiye ni kama ndio wako kwa uwanja. Namba 2, kanisa la Bwana, nimekuja kutangaza hivi, tuombee nchi yetu sana. Kuna ubaya nimeuona ukiachiliwa kinyume na nchi yetu na setani 2026, sorry. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Mureithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana, na ndani ya maisha yangu mtazamaji, nimekuja na ili tupate kuongea mambo ya nchi, ni kwa sababu leo nataka tuongelee mambo ya nchi, yale mambo inaendelea katika nchini na yale mambo ambaye tunatakiwa tuyaombee na yale mambo ambaye tunavaa tuseme katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye ako nyuma ya kamera anaitwa ndugu yetu ambaye ni Nicholas, na ni vizuri niwe nikimtaja maana huwa nasahau, ni kwa sababu sikuagi katika area hii peke yangu, niko na watu ambao wako hapa na wale wengine ambao wanaye tusafu. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, na Siro pia ambaye anayetupatia kikombe ya chai na wakati mwingine kikombe ya glasi ya maji. Bwana umbariki sana na mtendee mema. Kwa hivyo leo ningetaka kusema ya kwamba wewe ambaye unayenitafuta, namba yangu ya simu iko hapo chini, unaweza kunipata ukuje tuombe, tuombe, tuongee, nikupatie mwelekeo wa maisha yako. Kama natoa mambo ya inji, siwezi nikashindwa kutoa mambo yako. Nimekuwa leo na watu ambao walikuwa nikuja hapa wakitaka niwaeleze juu ya mwelekeo katika maisha haya, na tukaomba na tukaamini, na nikawaambia yale Mungu alinipatia. Na wewe pia kama unataka kuniona, kuja na Mungu atakubariki sana. Wewe ambaye kuna mwingine pia ambaye alikuwa anasema juu ya account, vile vile kuna account ambaye nataka uwekewe pale, na ili account unaweza kufanya hivi brother, unaweza kulipa inaitwa nini? No, inaitwa hii ya nini? Internet. Ni huyu jamaa na niko nivisa akiniambia pay bill. Nasema internet. Unaweza kulipa internet mwezi huu. Tunalipaga internet shilingi 300. I mean 3,000, sorry. Kwa hivyo unaweza kuwa mmoja na Mungu najua atakubariki sana mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Mimi niko na imani ya kwamba mkono wa Bwana unaetenda kazi katika maisha yako na katika maisha yangu, utafanya kazi in the name of Jesus. Na wale ambao mlikuwa mkianiangalilia katika TikTok, mnaniangalilia katika YouTube, Bwana wabariki sana na watendee mema. Kuna huyu ambaye pia dada ambaye amekuwa akinisupport sana, anasupport Safina sana akiwa pale US, ambaye anaitwa Siro. Mungu ambariki sana. Na wapendwa ambao wako hapa Kenya, Mungu awabariki sana. Ni vizuri kuona mhubiri. Ukiona mhubiri anakubariki na ukiona mhubiri anakubariki, hata kutuma 100 kwa Kwa hiyo akaunti ambayo unaiona itakuwa mzuri sana, maana unampatia nguvu ya kuendelea na hata credit, na Mungu atakubariki sana mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja hapa ni kwa sababu kuna mambo ambaye inaniumiza katika nafsi yangu, na ninakuja kuyaongea kwenyu, na wewe pia tusaidiane na wewe kusikia ule uchungu na usikia kwa sababu ya nchi yetu, na nipatiane ripoti hii kwa president. Ni vizuri president upate kujua ya kwamba mambo mengine tunaweza kuwa inafanywa kwa wananchi sio mzuri. Hebu angalia sasa, primary imeongezewa shilingi 9,000 kuanzia Januari. Uniambie yule ambaye alikuwa anashindwa kulipa ile ilikuwa bereni 10,000 hivi ama ilikuwa 7,000, atatoaje ikiwa elfu karibu 18 kwa sasa hivi? President, tunakuomba upate kuangalia habari hii. Wananchi, hebu niwaambie, kama kutaonekana mtu wa kusema haya, watu watasema oh, wahubiri wakasema, wahubiri wanasemaga. Kunafurahia sana kwa sababu ya wahubiri wa kule Nyeri wanetokea wakasema ya kwamba hii mambo vile serikali inapelekwa haipelekwi mzuri, na watolea kofia. Ni kwa sababu naona watu ambaye wako na uchungu na nchi yetu, na tutatulia wakati mambo haienendi vile inavyotakikana. Lazima tutaongea tuseme hapa hapaendi mzuri. Hebu nikwambie mpendwa ambaye unayeniangalia sasa na kuniona kwa TikTok ama unaniangalilia kwa Facebook ama kwa YouTube, hebu nikwambie kitu kimoja. Serikali yetu vile inavyoendelea sasa hivi, tukifika mwaka wa 2026, I am telling you, mambo yatakuwa mazuri kama hakuna change hata moja inayefanywa saa hii. Ni kwa sababu mambo hayaendelei vizuri. Nimeona pia hawa wapendwa ambaye ni madaktari wanaandamana jana. Jana wanekuwa kwa maandamano. Wakati pande hii kuna kampeni zinafanywa, pande hii ingine pia kuna watu wanaandamana. Na wanaandamana kwa nini? Wakitaka haki, wakitaka watendewe, wakitaka wafanyiwe. Mtazamaji, hebu nikuambie, lazima tupate kuongea. Nilisema ya kwamba niliona maandamano makubwa sana mwaka wa 2026, na nikaona ya kwamba imebeba watu wengi sana, mpaka hakuna hata mmoja ambaye hakuwa kwa maandamano hale, na kila mmoja alikuwa anaongea juu ya nchi yetu haipelekwi vizuri. Kwa hivyo sisi ambaye tuna macho ya kiroho hatutanyamazia wakati tunaona mambo haienendi mzuri kanisa. Inasemekana kuna ile pesa inakuja kwenda kukopwa. Sasa hebu niulize, hebu niseme hivi kama kabla niingie kwa maandiko, maana leo nataka kukuonesha hivi, tuwate kuingia kwa maombi, tupate kuomba, maana hatutakataa, hatutakaa hivi nchi yetu ipelekwe vile. No, ninafurahia kuna watu wanekuwa akisema kwamba apostle sema na useme tena. Wengine wananiambia kwamba apostle, tulikuwa tunangojea mtu mwenyewe ambaye atatokea aongee. Mimi roho yangu iko kwa mtu ambaye ako kule chini. Hebu nikwambie mpendwa, niko na makanisa, niko na kanisa na niko na makanisa. Kwa hivyo wale watu wako pale, nasikia vile wanaumia, nasikia vile wanaongea. Kwa hivyo nikisema mambo hayaendi vizuri, haiendi vizuri. Hebu angalia hii mambo ambayo inaitwa ya kukopa pesa, ambaye rais alisema anataka kukopa wa trilioni 1 na bilioni mia sijui mia ngapi, na ili ati njia sianje kutengenezwa. Unafikiria ikikopwa hiyo deni itawekwa kwa kina nani? Itawekwa kwetu tu, itawekwa kwa taxi. Kama ni mafuta ya gari iende 300, kama ni unga ifike 300, kama ni ingine iende hivi, shule ipande juu vile inavyopanda, mahospitali iende hivi. Wapendwa, hebu niwaambie, hata kama tutasema ni kusuri, kama mahali hakuna uzuri, tuseme si kusuri. Nimekuja sasa hapa na tupate kuombea nchi yetu na tuiweke mbele za Bwana. Namba 2, nipeane mwelekeo wa 2027. Maana sitatoka hapa kabla ya kusema vile Mungu anavyoniongereza kwa sababu ya 2027. 2027 kuna mambo Mungu anazidi kuniongereza. Na wale watu wawili nitatanja hapa wanitafute, kuna kitu ambacho Mungu atakitenda si za kawaida. Na ninasema hivi, kuna watu nitasema wanitafute, maana kuna vile nimesikia mimi mwenyewe, kuna vile nimesikia kwa yule Mungu ninayetumikia.
Niko na almost 30 years nikiwa katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengine ambaye ninaweza kukuambia na iwe ya kwamba ni ya baraka. Niko na zaidi ya 30 years katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuna mambo ambaye ninaweza kusema Mungu anasema hivi na iwe vile ninavyosema. Uchaguzi wa 2022 niliongea kwa kanisa na watu wakashangaa sana. Hata kwa kesa hii inaikuja 2025 hii ya Disemba hii, walikuwa wananiambia, "Apostle, utuambie kama kuna mambo utakuwa ukiongea inayeandamana na nchi." Na ni kweli yapo. Ninajua ninakuja kutangaza hiyo, lakini siko kwa hiyo. Lakini kwanza sasa nisome mstari huu, na ili wale watu ambaye wanayeamini Mungu na wanapenda Mungu tupate kusikana na wao, twende tuombee nchi yetu. Ni kwa sababu nchi yetu tusipoiombea, I am tell you, haienendi vizuri. Biblia inasema katika kitabu kile cha Isaia, Isaia 62 verse 6. Somebody say amina. Isaia 62 verse 6. Biblia inasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Mungu anaweka walinzi juu ya Kenya. Wengine ambaye ni walinzi ambaye wanawekwa ni Apostle Muriithi ambaye ako hapa. Nimekuwa nikiongea mambo ya nchi lakini sionekani. Lakini sasa nikasema nitaongea na nyinyi, na ili munisaidie tuombe, munisaidie tusimame kwa sababu ya Bwana. Na mahali ambapo hapaendi mzuri tunasema hapa hapaendi vizuri. Niko na miaka 56, kwa hivyo si mtoto anayeongea. Niko na tumiaka ambaye nimekuwa katika nchi hii, nikajionea mambo. Nimekuwa kwa serikali yote, ile ambaye sikuwa ndani ni ya yule hayati Kenyatta peke yake, Jomo Kenyatta, lakini hizo zingine zote nimekuwa hapa. Kwa hivyo wapendwa, na niliokoka wakati wa Moi. Kwa hivyo hizi zote karibu serikali nne zinanikuta nikiwa tu, na zingine zinanikuta nikiwa niliokoka. Karibu serikali kutoka wakati wa Moi mpaka leo. By the way, nimekutwa zote zinanikuta nikiwa niko ndani ya Yesu. Kwa hivyo kuna mambo ambaye ninayaona. Kwa hivyo Bible ikasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Bwana ameweka walinzi Kenya. Wahubiri ambaye tunajua kuomba, tuingie kwa maombi, tuombee nchi yetu. Washirika wote tushikane, tuombee nchi yetu. Uchaguzi wa 2027 hautakuwa vile tunavyofikiria. Nitafika hapo, acha niendelee kwanza kwa neno. Biblia inaendelea kusema ya kwamba juu ya Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi, hebu nataka ushike hapa, enyi wenye kumkumbuka Bwana, msiwe na kimya. Kwa hivyo tunaambiwa sisi ambaye tunamkumbuka Mungu atende, akumbuke nchi. Bible inatuambia tusikae kimya, tuendelee kusema, tuendelee kusema kwa Bwana. Na katika mstari huu wa 7 wa Isaia 62 verse 7, Bible inasema ya kwamba wala msimuache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Badala ya Yerusalemu, imara Kenya, na kuufanya kuwa sifa duniani. Wale wenye kumkumbuka Bwana wasimuache akae kimya, wala wasimuache atulie bila kuwasikia wakiongea, wakimsumbua, wakimsemesea. Na ili Mungu apate kuleta sifa duniani na apate pia kukomboa nchi yetu kwa mikono ya ibilisi iliyosimama kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wapendwa, leo nikiongea katika maandiko haya, Mungu ananiweka kuwa mlinzi katika Kenya, na ndio mimi nazidi kuongea kwa mitandao yangu. Nadhani nikiwa hapa Eastern Bypass nimesikika mpaka Amerika. Kule Dallas walikuwa wananipigia juzi wakiniambia, "Apostle, tunaona vile unaliombea taifa letu kuwa lizuri na ili Mungu apate kuingilia." Nikapata simu ingine kutoka kule kunaitwa US. Ndugu mmoja pia akaniambia, "Apostle, aki mimi ninaomba Mungu anipee moyo kama wako na ili tupate kuombea nchi yetu." Alikuwa ananiambia anasikia vile hapa Kenya watu wanalia. Mpendwa, hebu nikuambie, sisi ambaye tunawekwa kama walinzi, hebu tupate kuinuka, tupate kusimama, Tupate kupigania nchi yetu na Mungu apate pia kuonekana, aondoe hii suki inayoonekana katika nchi yetu. Hebu angalia, hebu angalia kama vile kunekuwa na mabishano makali wakati kunekuwa na hii sagusi dogo hizi. Mpaka sasa leo nikitoka nilikuta kama nakuta watu wakipigana, kulikuwa na kavita vita tulikuwa tunaendelea. Wapendwa, nchi yetu haipelekwi vizuri. Tunapaswa tusimame tuikomboe kwa mikono ya Setani. Wale wenye kumkumbuza Bwana wasimuache akae kimya mpaka atakapofanya sifa katika duniani, mpaka atakapoleta sifa katika Kenya. Kenya inahitaji msaada mkubwa. Kenya inahitaji neema. Tunaomba Mungu wenye ambaye mnajua kuomba, tupate kuombea nchi yetu. Hebu angalia mambo ya saa. Sasa inasemekana inafanya kazi na ni kama inafanya kazi kujuana. Ni kwa sababu nikuta mtu mwenye ambaye anavaa kulipiwa 300,000 analipiwa shilingi 50,000. 250 atatoa wapi na alikuwa mgonjwa na ako hospitali? Hivi ndivyo inakuwa katika nchi yetu. Kwa hivyo niko na imani tukiendelea kuombea nchi yetu, Mungu ataikumbuka na ataikomboa kwa mikono isiyofaa katika jina la Yesu Kristo. Nikawaambia hivi, ninaelezwa na Bwana ya kwamba tuendelee kuombea nchi yetu na ili akasindi kuonea huruma katika taifa la Kenya. Taifa la Kenya liko na spirit ambaye inataka kujiinua mwaka wa 2026 na mwaka wa 2027. Nikaambia wapendwa, tuombee nchi sana, tuombee nchi sana katika nchi yetu ya Kenya, na ili Mungu akazidi kuendelea kutengeneza mambo katika nchini. Hebu angalia mtazamaji, mahospitali ndiyo hiyo, mashule ndiyo haya, maisha ndiyo hii inakwenda juu. Nilienda juzi kununua kitu fulani pale katika town. Nikawauliza ni kwa nini wakati nilipokuwa nikinunua hii kitu miaka kama 3 imepita, 4 hivi, ilikuwa kama 4 hivi, haikuwa juu hivyo. Niliambiwa ile mataksi tunewekewa lazima tungefika hapa. Nikamuuliza, sasa mnaona kweli kama biashara itaendelea? Yule ndugu akaniambia, pastor, kwa maana wewe kama ni pastor, hata vile unaongea sauti yako, ningetaka kukuambia hivi mchungaji, mambo iko hivi siku hizo, siku hizi mambo inakuwa hivi. Sasa nikashindwa nini kinaendelea kinayefanyika. Nikaambia wapendwa, tuombee sana nchi yetu kwa sababu ya mvua. Tunaendelea kuombea. Nikaambia wapendwa, tuendelee kuombea pia ile problem niliyoiona mipakani, vita ya mipakani. Nikasema ya kwamba tuendelee kuiombea. Mpendwa, serikali haifanyi mzuri. Hii serikali ikienda hivyo, na waombea Mungu ya kwamba mwaka wa 2027 itakuwa Mungu ataipandua. Niliwaambia kuna lisafu mkaona kama mchezo. Hii serikali Mungu ataipindua. Itakuwa serikali mpya kabisa, watu wapya kabisa, watu wale Mungu aliyesagua akawaweka pale kabisa. Nilikuambia tuangalie rais kwa hii watu watano ambaye niliwatajia siku zilizopita. Nikakwambia tuangalie kwa Kalonzo, tuangalie kwa Gachagua, tuangalie kwa Karua, tuangalie kwa Matiang'i na tuangalie kwa nani mwingine. Nadhani nimemaliza. Bwana asifiwe. Na kwa Ruto jameni. Na nikawaambia kwa hii watu watano, president wa 2027 ako pale ndani. Ako pale ndani. Nikakwambia kuna watatu wake watasikana na watatengeneza serikali. Na kwa ile serikali itakuwa strong. Na nikasema hivi, hii watu watatu watakayesikana, na ninawaombea Mungu sana kuonekane. Na nikakwambia inaweza kuwa ni rahisi anasikana na wengine, ule mwingine anasikana na wengine. Lakini ukweli ni kwamba kwa hao wote ambaye wanaregister kuwa mapresident, watatu wake watasurrender viti vyao, wapiganie mtu mmoja. Na yule mtu ambaye watasimama na yeye mwaka wa 2027 atakuwa rais. Na niko na imani ya kwamba jambo hili linaenda kutendeka. Nilikuambia hivi, wacha kuwa na shida na maneno yale nimesema. Wewe na wewe sema yako. Maana kila mtu akisema yake, kwani shida iko wapi? Niliposema 2022 yule atakuwa president, nilipigiwa simu na watu wengi. Baka mwingine akaniambia, Apostle, vile inaonekana wewe Nabii wewe, tutakukuta, tutakushika, tutakuoneza. Ili ungepandiliza hapo uweke huyu. Nikawaambia Mungu akiongea tutafanya hivyo, lakini asipoongea itasalia vile Mungu alivyosema, maana sisi tunafanya, ni Mungu anayefanya. Nikawaambia ya kwamba wacheni tungojee. Wakati huo mzee mmoja wangu wa kanisa akuja kaniambia, "Apostle, unajua hata kama Mungu aliongea that fast na hiyo kitu kikaenda, uoni kama unaweza kuaibika kama itatendeka?" Nikamwambia mimi nilisema vile Mungu aliniengereza, wacha imalizie hivyo tuone vile Mungu atakavyofanya. Lakini ajabu ni kwamba vile ilivyokuwa hivyo ndivyo ilivyoenda. Nikawaambia uchaguzi, tutafanya uchaguzi lakini utakataliwa. Lakini ule atakuwa anatangazwa kuwa rais, hata ukirudiwa atarudi kuwa ni yeye tu. Hivyo ndivyo ilivyoenda. Sio mimi niliyosema, ni vile nilivyosikia katika Bwana. Kwa hivyo wakati mwingine tukiongea vile Mungu anavyotusaidia, wapendwa, msione kama tunasema tu. Tunasema lile ambalo tunasikia Mungu akitusaidia kulisema kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi niko na imani. Wakati huo kuna mtu nilisema Mungu atamfanya na Mungu akamfanya. Na leo Bwana tukaona anatenda hayo. Lakini sasa tena 2027 nahisi ya kwamba Mungu aongee, kwa maana nazidi kuendelea kuombea Mungu anizungumzie ni nani atakayekuwa president wa 2027, na mimi nitamsema hapa. Nikasema hivi, Mungu ananiongeleza, lakini nilimuhisi na ninajua kile ambacho nilizokisikia ndani yangu kitakuwa hicho. I am telling you, nilimsikia ndani yangu, lakini nikaambia Mungu niongeleze na sauti kubwa. Oh my God. Na ili nipate kutangaza hadharani na ili watu wapate kujua kile ambacho Mungu anachokiongea, hicho ndicho Mungu anachokisema kwa sababu yetu. Na niko na imani mkono wa Bwana unakuja kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, mimi niko na imani Mungu atakubariki sana. Tuombee nchi yetu, tuiweke mbele za Bwana. Uchaguzi mdogo ambaye unafanywa siku ya leo, hivyo ulivyoona ni kama watu wawili wanapigania ile kiti. Hiyo ndiyo itakuwa design ya 2027. 2027 wengi watasimama. Hebu sikiza. 2027, nataka kusema number 1, 2027 wengi watasimama, lakini kwa wawili peke yake ndiye watakuwa ni kama wao ndiye wako kwa uwanja peke yake. Mtazamaji, ukiangalia vile ilikuwa kule mbele na uangalie 2027, hivi ndivyo mfano utakavyokuwa. Wengi wako, wengine wako, lakini wawili ndio wataonekana wakiwa wao ndiye ni kama ndio wako kwa uwanja. Namba 2, kanisa la Bwana, nimekuja kutangaza hivi, tuombee nchi yetu sana. Kuna ubaya nimeuona ukiachiliwa kinyume na nchi yetu na setani mwaka wa 2027, 2026, sorry. Number 2, naiona maandamano makubwa sana 2026, ikiwa ni maandamano ambaye si maandamano mazuri kabisa, maana maandamano haya yanaharibu vitu za watu na watu wanakufa. Kanisa, tuombee jambo hili, tulikatae mapema. Najua Mungu atasaidia. Number 3, kuna mtu natafuta, na ukiona clip hii mwambie akuje anione. Niko na ripoti yake ya maombi, akuje tuombe pamoja, na kile Mungu atakazonisaidia nitakisema katika Bwana. Ningetaka ukimuona, ukikutana na ndugu Gachagua akitembea hivi, mwambie niko na haja na yeye, nitasema na yeye, na kuna kitu nasikia Mungu akinisaidia kukisema katika jina la Yesu Kristo. Huyo mtu mwingine wa pili nitakuambia hiyo wiki ingine. Number 4, kuna watu ambaye wako serikalini today, lakini mwaka wa 2027 wengine watasalia na wengine wataondoka. Na kuna niliona kukiwa na roho Nataka ushike hapa. Niliona kukiwa na roho ya kufukuza magavana katika serikalini, na hii jambo litaendelea mwaka wa 2026 sana. 2026 kuna kaunti hazitafanyika kazi mzuri, ni kwa maana wengi watakuwa kufukuza magavana katika 2026. Nasikiza ile wale watakuwa wakilete hiyo mambo, hata si wananchi, itakuwa ni kama ni vita ya Wakenya, no, ni vita ya serikali na magavana. Kanisa, tuombee jambo hili sana. Na jambo la mwisho kabisa, tuendelee kuomba, ni kwa sababu katika injini kuna problem shetani anataka kuinua mwaka wa 2026 ya kukosa mvua Kenya. Kwa hivyo kanisa, nawaomba tuombe, tukatae hii roho na tuipinge na tuilaani katika jina la Yesu Kristo. Namba 6, nilikuambia hivi, kuna kuyu ambaye anaitwa Governor Kihika, ya kwamba mwaka wa 2027 Mungu alinionyesha akirudi kwa kiti yake na akiendelea nayo, na niko na imani Mungu atamsaidia hata atakapokuja hapa. Tuombe na tuamini katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, wacha nikuombee, nikatae kila roho inataka kusimama ya kuleta uchumi kuharibika katika nchi ya Kenya, na ili tukatae na tupinge na tulaani mipango yote ya shetani kinyume na hii nchi, in the name of Jesus. Wacha tupate kuomba. Jehova Mungu, na ni katika jina la Kristo Yesu nimekuja kinyume na lile riroho ripepo ambaye linataka kuinuka na kusimama kinyume na nchi yetu, in the name of Father God Jesus Lord. Asante Mungu kwa sababu ya ukombozi. Asante Mungu kwa sababu ya kuponya mtazamaji wangu. Asante Mungu kwa sababu ya kuleta revival katika maisha yake. Na ni asante Mungu ni kwa sababu nchi yetu utaipigania na utasimama na utaonekana katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na heshima, maana Mungu unetenda. Aliye mgonjwa namuombea kupona, aliyonyang'anywa kitu yake namuombea urejesho, aliyeonewa Kristo akafutwa kazi, naomba kurudia kazi yake. Jehova Mungu wa mbinguni, natangazia mpendwa huyu, Mwokozi Baba yangu, neema yako ikasimame kwake, na ni katika jina la Yesu nakuomba Mungu, na nikipata kukuamini, amen. Nikienda kumalizia, nataka kukuambia hivi, ukitaka kuniona 0721 77 51 49, hiyo namba iko hapo, utaniongelesha na nitakuambia ile siku utakuja tuonane na tuombe pamoja. Siendagi kwa maofisi, maana nimeona wengine wananiita. Mi siendagi kwa maofisi, naambiaga mtu atembee kwa ofisi kuu ambaye ni kwa Mungu. Namba 2, hiyo akaunti iko hapo. Mungu akikusaidia uweze kulipa internet ya mwezi huu, Mungu atakubariki sana. Tunalipaga 3,000, lipia Safina TV, nawe Mungu atakukomboa, atakutendea, maana ni mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu ya kile utamtendea mpendwa huyu, in Jesus name.